Tumefika Goba hapa Dar es Salaam na nyuma yangu naona kuna jengo limedondoka, jengo la ghorofa kama hivyo muda mfupi uliopita, na muda huu ni shughuli zinaendelea za kuangalia kama pengine kuna watu wako chini wamedondokewa na jengo hili kuweza kuwaokoa, kwa sababu inasemekana kuna watu wamefunikwa baada ya jengo hili kudondoka. Watu ni wengi sana wamefika hapa kuangalia jinsi gani ya kuwaokoa ambao pengine wako chini, lakini pia na askari wa usalama wamefika hapa kuangalia usalama unaendaje, na tutaongea pia na watu wachache watuambie ili kuwaje tukio hili lilivyokuwa mpaka jengo hili kudondoka, kuweza kuyafahamu haya. Kubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho kufuatilia tukio hili hatua kwa hatua. Niite Esco na Salia.
Ya waathirika wa ajali hii. Endelea kuwa nasi ili uweze kupata taarifa zaidi. Asante sana.
Aisee, jamani, yaani mamangu mimi, mama mimi nakutegemea. Mama, wajukuu zako wanakupenda sana. Mama, sasa wewe umeondoka, wewe ndio muunganishi wa familia sasa. Aisee mama, yaani mamangu kafariki kweli jamani. Kwani kafanyaje jamani? Ya Mungu nyie. Mungu ana makubwa. Yaani Mungu ana makubwa, haki ya Mungu. Mungu ana makubwa sana jamani. Yaani imekandamizwa mama kaumia kifusi kama hivyo kafa. Yaani mamangu mimi. Aisee jamani, Mungu msamehe mama. Haki ya Mungu msamehe kabisa yaani. Aisee. Aisee.
Mzima.
Aisee. Aisee jamani.
Basi kama kausha, kausha tumbe kausha.
Aisee, yaani nahuzunika sana. Poa mwanangu, nimekula lakini nahuzunika sana mwanangu kuona.
Kausha, kausha basi kausha.
Yaani juzi mama kapika ugali, mimi nimekula pale juzi usiku.
Nyamaza, nyamaza basi.
Jana mimi sijapitia kumsalimia, alafu leo mnaambiwa kama mama yako amefariki na kandamizwa na gorofa.
Kausha mwanangu, kausha kazi ya Mungu basi.
Pole sana kausha. Kazi ya Mungu unajua. Yeah.
Inauma, yani inauma, inauma, aisee.
Kausha. Mtoto wa kiume kausha.
Haya bwana, poa tu.
Pole sana.
Mungu mpokee mama yangu. Umsamehe madhambi yote aliyofanya duniani. We mama we, lakini mimi umeniacha. Kweli.
Usiseme hivyo sasa, ukiomba dua muombee dua.
Sasa.
Yeah, kweli.
Aisee.
Usilalamike hivyo.
Yaani sisi tulikuwa tunaunganishwa na wewe.
Wewe muombe dua.
Yaani mama alikuwa anatuunganisha, sasa amefariki, sasa tutaunganishwa na nani?
Mungu yupo.
Yaani kaka mkubwa ameondoka. Sasa jamani, sasa
Nice, pole sana. Pole sana.
aisee.
Wewe mshukuru Mungu bwana.
Kausha mwanangu, mtoto wa kiume.
Bwana. Baridi.
Yeah.
Sasa nataka nikaone mwili wa baba yangu.
Tulia.
Nataka nikaone mwili wa baba yangu kweli nione. Jamani, pelekeni hata kwa mama yangu nikamuone tu nimwombee jamani aende salama. Kwani uko wapi?
Basi kausha mwanangu.
Nataka nikamhakiki tu mama yangu basi.
Basi yuko hospitali mwanangu. Juma. Kausha.
Yeah, bwana.
Nenda hospitali wewe kausha.
Basi hata wadogo zangu wako wapi? Mbona siwaoni hata wote? Au wamekufa wote jamani?
Kausha.
Basi mnionyeshe na ndugu zangu angalau kidogo niwaone. Haki ya Mungu, sasa ndugu hata mmoja simuoni. Sasa simuoni hata ndugu mmoja.
Niko na mama ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamepitia hii changamoto. Mama, pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Coleta Richard.
Okay, wewe ni mpangaji katika nyumba ambayo imedondokewa na ile ghorofa eh?
Ndiyo, ni mpangaji katika nyumba hiyo iliyoangukiwa na ghorofa.
Okay, ilikuwaje ni tukio zima?
Kwa kweli siwezi kueleza sana kwa sababu nilikuwa niko ndani. Mimi nimeona tu nyumba inaanguka na sisi tunafuatwa na udongo, ikabidi tukimbie nje.
Ulikuwa na familia yako?
Nilikuwa na familia yangu yote.
Okay. Na familia yako mmeweza kutoka wote au kuna baadhi ambao wamepata shida?
Wametoka wote.
Okay, ilikuwa ni saa ngapi?
Nadhani ilikuwa kwenye mida ya saa 9 hivi kama sikosei.
Okay.
Ilikuwa nadhani mida ya saa 8 hivi.
Okay. Na hili jengo limeweza kujengwa lini?
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Nadhani ilikuwa mwezi wa 5 kama sikosei.
Okay. Ndani mlikuwa kuna wapangaji wangapi katika nyumba?
Nyumba nayokaa mimi Familia zote zilikuwa hazipo na kusema ni wahesabu kwa sababu tulikuwa tuko wengi na wengine walikuwa wako kwenye shughuli zao.
Okay. Sawa. Ni nyumba ngapi zimepata shida?
Nyumba mbili zimepata shida.
Mbili. Okay. Kwenye nyumba yenu kuna ambaye pengine ameumia sana au kupoteza maisha?
Hakuna aliye amepoteza. Mama mwenye nyumba bibi wa baba aliyekuwa mwenye nyumba yetu naye ashatangulia mbele za haki amefariki. Alafu kuna mpangaji mwingine naye pia amefariki, na mimi nimepata jeraha hapo kidogo tu.
Mguuni. Yeah, pole sana. Na hiyo nyumba ya pili wao vipi hali zao? Wangapi wameumia, labda majeruhi na ambao wamepoteza maisha?
Hakuna aliyepoteza maisha kwenye nyumba ya pili.
Okay. Sawa. Kwa ulivyosikia kwa haraka haraka, pengine watu ambao wamepoteza maisha, labda mafundi na wapangaji ni wangapi umesikia?
Wapangaji mmoja na huyo bibi mwenye nyumba yetu tuseme, halafu mafundi ni kama wamefariki watano kama sikosei.
Tano. Okay, kwa haraka haraka, si ndio? Maana wanasema kuna wengine pengine inasemekana wapo chini ndio wanawatoa hapo.
Inawezekana wakawa wapo chini wengine.
Okay. Aise, poleni sana.
Asante.
Haya basi, Mungu awape nguvu katika wakati huu mgumu.
Amina.
Bro, poleni sana.
Asante sana.
Kwanza unajisikiaje hali yako?
Sio mbaya sana kwa sababu kidogo sijaumia sana.
Hujaumia sana? Okay. Wewe ni fundi, ulikuwa unafanya kazi pale, labda kwa ufupi ungetuambia tukio lilikuwaje pengine hadi kupelekea kutokea ajali?
Okay. Mimi kama fundi nilikuwa pia plaster upande wa chini kwa sababu ni underground. Kwa hiyo pia kupiga upande wa chini kwa pia plaster kwenye ile underground. Lakini baada ya muda, sababu nilikuwa malizia kazi. Lakini ile sehemu nilikuwa napiga pale kulikuwa kuna keki ambayo nilikuwa naziba, kwa kuna ufa. Kwa hiyo nikawa ule ufa naweka vizuri niweze kuchapia udongo. Lakini baada ya hapo ghafla nilisikia kitu kimeitika. Kwa hata mwenyewe ikabidi nijitupe chini, sikujua wapi kitu kilichokatika. Kikaja kucheki na kuja kukuta vumbi tupu. Kwa maisha kwenda chini, kwenda chini. Baada ya hapo unajua hata kuweseka tena. Kwa nikawa nani, nikatoka nikaenda pembeni, lakini sasa kuna watu kama pia kelele chini. Kwa hiyo nilichokifanya pale ikabidi niingie tena kule kule kwenda kuwasaidia. Na mpaka mmoja nimeingia chini kule amefunika kifusi lakini ni mzima. Akawa na pia kelele tu ya kutaka msaada. Kwa hiyo nilichokifanya pale ikabidi nitoe makokoto matofali kwa sababu watu walikuwa wanaogopa kuingia. Wanajua itafunika. Lakini niliingia nikatoa, ila bahati mbaya mkono ndo sio mzuri na aleta hospitalini hapo. Nadhani ni hivyo.
Mlikuwa mafundi wangapi jumla?
Pale kitu kama 15 hivi. 15, kuna wengine walikuwa chini sasa au sijui, lakini kama 15.
Na katika hao ni wangapi wameumia sana na wengine ambao wamepoteza maisha?
Hapa walipoteza maisha kuna mmoja ambao alikuwa ni fundi mwenzetu. Tolo jina lake tu ndio sijajua ni jina gani, lakini huyo kapoteza maisha pale pale sababu alibana na beam shingoni na slabu kama imemkamata, kwa hiyo kawa pale pale kapoteza maisha katika mafundi yani. Na mwingine naye amepasuka mdomo. Sasa sijajua yeye atakuwa yuko hai au vipi, kwa sababu alilazwa pale barabarani, kwa hiyo tukujua kama alimfunika. Sasa sijajua kama alikufa aidha ni mzima.
Na walioumia sana ni wangapi?
Walioumia kwa upande wetu sisi sijajua, lakini mpaka dakika hawa ambao tulikuwa nao kwenye kundi langu ni wazima, kasoro mmoja tu ndio kidogo mguu.
Ilikuwa ni ghorofa ngapi kwenda juu? Mbili.
Yaani tukitoa underground kwa sababu naanza na nyumba ya kwanza ni ghorofa moja. Ila nikisema na underground basi ni tatu.
Mmeanza kutengeneza lini hapo?
Sisi tumeanza juzi tu Ijumaa tu ndio tumeanza kupiga. Tuko na pia finishing plaster.
Baza, poleni sana.
Asante.
Poleni sana.
Nimeshapoa.
Kwa upande wako hali ikoje? Unajisikiaje sasa hivi? Umeumia sana au ni kawaida tu?
Na mimi sijaumia, maana nilifanikisha kutoka.
Kaka hapo, habari yako?
Salama, asante.
Poleni sana. Hali yako ikoje mpaka sasa hivi? Umeumia sana au?
Mimi namshukuru Mungu, naendelea vizuri, ila ni Mungu tu, maana nilifunikwa wakawa wamekuja kunichomoa. Nashukuru nimetoka nikiwa mzima.
Poleni sana.
Asante sana.